Siku ya leo tarehe 15 mwezi wa pili 2025 tunaendesha mafunzo kwa walimu wa hisabati wa shule zote zetu 70. Ninaposema 70 pamoja na shule yetu isiyo ya serikali ya Agape. Lengo la mafunzo haya kimsingi, tumeona mwaka jana tuliweza kufanya vizuri kwenye somo la hisabati kati ya halmashauri 8, lakini tumegundua kwamba bado tunahitaji kupita katika changamoto ambazo zingeweza tufanye vizuri zaidi ili somo la hisabati kwanza lisiogopwe na wanafunzi, lakini lisiogopwe na walimu. Kwa hiyo mkakati mmoja ambao tumeamua kupata ni kuwakusanya pamoja walimu, kuona changamoto wanazokubaliana nazo katika maeneo na katika ufundishaji na ujifunzaji wa wanafunzi, lakini pia kutafuta njia sahihi ya kuweza kufikisha mahiri ya hisabati kwa wanafunzi ili kwa mwaka 2025 basi tuweze kupata ufaulu mzuri sana wa somo la hisabati. Na mkakati huu tumeibua baada ya kuona walimu wengi tunapopita kwenye ufuatiliaji wanalalamika kwamba hesabu somo halifundishiki, sijui watoto hawaelewi. Lakini kuna shule ambazo zimefanya vizuri ikiwemo shule ya msingi Kakonko, shule ya msingi Kiga, ina shule za msingi Maendeleo, wana A za kutosha kwa ajili ya wanafunzi na mazingira ni yale na mwalimu yule yule. Kwa hiyo kama idara tulikaa na kuona namna nzuri ya kupata uzoefu kutoka kwa mwalimu wengine, na tumebahatika, tunamshukuru sana, tumempata mwezeshaji ambaye ni mwalimu toka shule ya msingi Kazilamimba wilaya ya Uvinza, na ambaye ni mwalimu mahiri wa halmashauri ile, na watoto wake wote wanapata kati ya alama mpaka C. Kwa tulipoongea na idara ya elimu Uvinza, wakaturuhusu kumchukua yule mwalimu, basi tumeweza kumfikisha hapa, na kwa kweli walimu wamefurahi sana. Ni mwalimu aliyejieleza namna ambavyo aliweza kuwaibua watoto kutoka kupata D na E na kupata A mpaka C. Na kwa halmashauri ndio shule pekee ambayo inafanya somo la hisabati vizuri mno mkoa mzima. Kwa hiyo tunaamini kabisa hata kwa hii siku moja tukipitishana sisi kama walimu wa somo la hisabati, tuna uwezo mkubwa sana wa kuweza kuwabadili watoto dhana ya kwamba hisabati ni ngumu. Na tumeshirikiana na idara za elimu msingi na wadhibiti ubora wapo hapa wanashiriki, kwa sababu sisi sote tunajenga nyumba moja. Sasa ili nyumba iwe imara ni lazima uhakikishe msingi, fito, madirisha mpaka paa vinakuwa katika namna nzuri. Na ndivyo sisi tunajenga halmashauri yetu kwamba idara zote zinazogusa taaluma ya kiualimu lazima tushirikiane nazo kuhakikisha kwamba tunatoa mikwamo mbalimbali na ambayo inaweza kutufanya halmashauri yetu, Mungu akipenda, tukawa wa kwanza.
Ushiriki wa walimu wanawake ukoje? Kuna walimu wanawake ambao wanafundisha hesabu?
Kati ya idadi ya walimu 70 tuna walimu wanawake watatu tu. Hiyo nayo tumeona ni changamoto kwamba kumbe hata walimu wa kike pia wana hofu. Mimi najua uwezo wanao, lakini wana hofu kwa sababu hata mimi ni mwalimu wa hisabati, ya kujua kwamba hisabati inawezekana. Kwa baada ya kuona hii idadi ya walimu watatu kati ya walimu 70, kazi mojawapo kama msimamizi wa idara tutakapokuwa tunaenda kwenye ufuatiliaji ni kuibua kupitia vipindi vya MEWAKA, ni kuibua walimu wanawake wengine ili kuweza kujinoa na kuipenda mahiri ya hisabati ili iweze kufundisha. Mwanamke yoyote akijengwa ni mzuri sana, ndicho ninachokiamini. Kwa hata watatu wamethubutu, sio kwamba wengine hawapo, inawezekana wengine wanatia moyo kwamba hapa hapawezekani. Kwa baada ya semina hizi hawa tuliowaleta wanaenda kufanyika chachu kila mmoja kwenye ofisi yake na kuibua walimu wengine mahiri wa somo la hisabati. Hisabati inahitaji mwalimu mzalendo. Mwalimu mzalendo ni yule ambaye anatamani kupata matokeo mazuri na ambayo kwake yanamfanya aone kuna kazi ameitendea nchi. Uzalendo ni pamoja na kwamba ipo changamoto wanayosema kwamba wanafunzi ni wengi madarasani. Ni kweli kwa miundombinu tulionayo, Mheshimiwa Rais anaendelea kujenga, lakini bado haijatosheleza. Wingi wa wanafunzi kama mwalimu mahiri hauwezi kukuzuia kupeleka mahiri uliokusudiwa kwa wanafunzi wako. Kwa uzalendo mojawapo ni kuwa karibu na watoto, kuwatia moyo, kupunguza adhabu zisizokuwa za msingi. Kwa sababu moja ya mbinu wanayotumia walimu wa hisabati wale ambao sio mahiri ni kupiga sana mwanafunzi akishindwa hisabati. Sasa tubadilike. Shule zote zilizofanya vizuri ziliamua kukaa chini na wanafunzi, na wanafunzi mojawapo ya mambo waliomba wasipigwe. Hawakupigwa na wanafunzi wamefanya vizuri. Kwa hiyo kumbe hisabati haihitaji kupiga. Hisabati inahitaji kujua tatizo la mtoto kutokujua Kutokupenda, kutokuweza hisabati. Urudi kwenye zile changamoto zake, uzitafutie ufumbuzi. Hisabati ni somo rahisi sana na ni somo rafiki kwa wanafunzi. Na mwanafunzi, wanasayansi wanakuambia akiweza somo la hisabati, masomo yote atafanya vizuri. Kwa msingi wa masomo mengine ni watoto kujua hisabati. Kwa niwatie moyo walimu wenzangu kwamba tubadili mbinu za ufundishaji, tusitumie mabavu mengi watoto wajue hisabati. Tutumie njia rafiki, tutumie mazingira rafiki, tutumie kujua matatizo ya wanafunzi na kuyatatua kwa njia kulingana na mazingira yetu, na watoto watapenda hisabati.